Kuna mmoja yeye alifanyia istihzai sunna ya Mtume, katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena huyu alikuwa ni shekhe, ni shekhe kabisa. Ile kauli ya Mtume aliyotukataza kuto kumkhalifu imamu, akasema kwamba jitahidi sana ukiswali usije ukamkhalifu imamu. Kwa mfano, mmesujudu ukanyanyuka we kabla ya imamu, sema Allah anaweza akakugeuza punda. Kauli ya Mtume inasema hivyo. Basi kuna mwana wa chuoni mmoja alifanya hicho kitu, akaona tu punda kweli, akafanya. Allah alimgeuza punda kweli, binadamu, lakini sura ikawa ya punda. Tena ni shekhe. Ukenda kwenye hicho kitabu pia utakuta hicho habari vile vile. Akawasomesha, lakini akawa anasomesha kama vile mwanamke, anapiga nikabu mpaka macho tu. Kwa hiyo wanafunzi wenda wakisoma wakawa hawamjui, wajua shekhe wao yuko kwa zamani na sura yake ya kibinadamu, sijui inafahamika uzuri eh? Kumbe sasa yeye aficha sura yake, kageuzwa punda, uso wa punda. Akasomesha kwa miaka mengi tu, mpaka kuna siku akampata mwanafunzi. Manake wenzetu tofauti na sisi, sisi tuna roho mbaya leo, wala sisemi manake ndio mje kwangu mimi kuja na kufukuzeni katika roho mbaya, mimi ndio roho mbaya namba moja. Wenzetu walikuwa wakisoma, wakienda wakisoma kwa mashekhe, yani anakuwa kama ni mtoto wa shekhe, enda kwa shekhe akaa kwa shekhe, anakuwa kama mwanawe kabisa. Sio sisi kusoma kwetu ndo huku wiki mara moja tena hapa hapa mpaka hapa. Anakwenda kwa shekhe, anakaa kwa shekhe, alala kwa shekhe, ala kwa shekhe, kila kitu kama mwanawe, na shekhe amtuma kama anavyoamua kumtuma, wala hakuna mzee anasema kwamba he, tena mwanangu kafanywa vipi? Maana wazee wanawapeleka watoto wakiwa kwamba wako radhi kabisa kufanya hivyo. Na ndio maana wenzetu walikuwa wanapata elimu sana. Si leo hatupati elimu kwa sababu ndo katika kitu kama hivyo. Leo shekhe chuoni ukipelekwa madrasa, mwalimu akituma kidogo tu wazee waja na waja wakali wanakuja kugomba chuo madrasa. Inakuwaje bwana? Kazi wanawatuma tu, sijui na hivi na hivi na hivi. Sayyidina Ali karramallahu wajha anasema, mie mtu kama atanifundisha neno moja niko tayari kuwa mtumwa wake mpaka niondoke duniani. Niwe mtumwa wake, anitume atakavyo. Wenzetu walikuwa wanajua thamani ya elimu hizi. Basi akapata mwanafunzi kama huyo, akawa naye nyumbani kwake, akakaa muda mwingi mpaka akamkinai, akamuhisi kwamba huyu mwanafunzi mwenendo wake ni mzuri na inaonekana ni mtunza siri na kila kitu. Ikabidi kuna siku amweke kitako, amwambie, mwanafunzi wangu na kuhusia jambo fulani. Akamuhusia haya tunayoyazungumza kwamba tahadhari sana na kufanyia istihzai katika mambo ya dini, unaweza ukakumbwa na jambo baya sana. Akamwambia, mimi mwalimu wako lishanikuta hili, nilifanyia istihzai kitu fulani na sura yangu imegeuzwa punda. Akamfunulia, akamuona nione ndivyo nilivyo. Jamaa akamuona, hii kumbe siku tena nasomeshwa na punda. Lakini binadamu sura tu ya nini? Na hakuwa vile. Alimdhihirishia kwa sababu kamuona kwamba ni mwanafunzi wake mzuri muaminifu ambaye aweza kutunza nini siri, na kamkinai, akampa tahadhari na akamuonyesha niangalie. Lakini wengine walikuwa hawajui kama shekhe yuko vile, anajifunika tu, kumbe alikuwa anaficha ile sura. Ndio maana hapa Nabii Musa alipoambiwa watufanyia maskhara, akasema Allah anihifadhi. Maana katika jambo baya miongoni mwa baya kufanyia istihizai jambo la dini. Sie twafanya humu tele tu tele hapo, suna chungu mzima tutazifanyia istihizai. Wengine watafanyia istihizai suna za kutokufanyia isbali. Kwa mfano suna tunatakiwa, kwa mfano wanaume nguo tuvae wapi? Tusizifike vifundoni, zipitilize vifundo. Basi wengine wanafanya istihizai suna hiyo. Anayefanya hivyo ataambua wanavaa nguo za ndugu zao wale, si ndio? Wanavaa nguo za ndugu zao haziwafai. Yaani unafanyia istihzai wakati jambo lililothibiti. Unaweza ukaja ukaingia pabaya, japo hugeuzi punda, lakini utakuwa umeingia pahala pabaya. Mwingine aweza akachukua suna ya ndevu kwa mfano, Akaifanyia istihzai na yeye anavyojua mwenyewe, ni akainanga kwa sababu yeye mwenyewe hapendi, basi akananga anavyonanga mwenyewe, akashindwa kuelewa kwamba pengine ni jambo limefanyaje, limethibiti. Kwa ufupi ni tahadhari, jambo lolote la dini usije ukalifanyia istihzai, ni moja katika kosa kubwa sana, linaweza likakuweka pabaya. Na kuna mambo unakuwa kafiri kabisa, kuna mambo unakuwa kafiri. Ukisoma Suratu Tauba kuna aya zile wale wakasema kunna nakhudhu wa nal'ab, si ndio? Tulikuwa si twafanya maskhara tu tunacheza. Allah akawaambia la ta'tadhiru kad kafartum, msitoe sababu, mshakufuru. Abillahi wa ayatihi kuntum tastahziun, hivi nyie Allah na aya zake mnafanyia maskhara? Hamjapata pahala pa kufanya maskhara, mnafanyia maskhara aya za Allah. Tafuta pahala ufanyie, lakini usije ukafanyia maskhara katika amru min amri dini, katika mambo ya dini usije ukacheza na vitu kama hivyo. Hata ukijiona mimi nishafanya, mbona niko kawaida, hujioni uko kawaida. Sawa, uko kawaida, lakini kwa Allah pengine we waswali wafunga, pengine Allah kesha kutoa katika hesabu ya Uislamu, we upo. Lakini utajuaje kwamba mimi nishatolewa kwenye Uislamu? Hujui, mazali msikitini waingia waswali, utakuja kujua siku hiyo ya siku. Allah atuhifadhi tusiwe katika hao. Kwa ufupi, tuchukue tahadhari jambo kama hilo.